Ni saa 12 kamili asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 10 alfajiri jijini London nchini Uingereza, kunakofanyika mazishi ya kitaifa ya Malkia Elizabeth wa Pili. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
She has been part of our lives forever. 75, I can't remember anybody except the Queen being there. She was the only one, so I think she carved her own role.
wageni zaidi ya 2,000 wanatarajiwa kuhudhuria mazishi ya kitaifa ya Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza, Westminster Abbey, ambapo yatafuata sheria na itifaki kali. Baadhi ya waumini na wa makanisa na watu wa jamii ya Wanubi nchini Kenya wanaendelea kumkumbuka na kumwomboleza Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza.
Nakumbuka siku ile alikuwa anakuja, tuliline up huko Nyeri town tukiwa watoto kumsalamia. Nilisikia mzuri tu.
Sisi tunakuja kumwomboleza Queen Elizabeth wa pili. Huyu Queen 1952 alikuwa hapa kwetu.
Na watabiri wa hali ya hewa wanaonya juu ya kuongezeka kwa mvua zaidi na mafuriko makubwa nchini Marekani baada ya kimbunga Fiona kukikumba kisiwa cha Puerto Rico. Na msikilizaji, lakini kabla yote ni muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa kwako kulia kwangu na mwenzangu Fatuma Abdallah.
Shukran Skola. Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza atazikwa leo hii huku ibada ya mazishi ya serikali ikitarajiwa kuanza saa 7 za Afrika Mashariki huko Westminster Abbey. Mfalme Charles wa Tatu amesema ameguswa sana na salamu za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali za dunia katika ujumbe wake usiku wa kuamkia maziko ya Malkia. Takriban watu 2,000 wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hizo, wakiwemo watu mashuhuri 500 ambao ni marais, mawaziri wakuu na wafalme kutoka kote duniani. Rais wa Marekani Joe Biden amesema atatuma vikosi vya Marekani kuilinda Taiwan endapo China itavamia. Akizungumza na CBS News, Biden amependekeza kuwa tofauti na mzozo wa Ukraine, hiyo inamaanisha kuwa majeshi ya Marekani yanapigana na China. Sambatenzi na maelezo zaidi.
Ikulu ya White House baadaye ilisema kwamba msimamo wa Marekani kuhusu Taiwan, ambayo Beijing inaita eneo lake, haujabadilika. Mwezi Mei mwaka huu, Rais Biden alisema atajibu uchokozi wa China, lakini akaacha kusema kwamba atapeleka wanajeshi. Washington kwa muda mrefu imedumisha sera ya utata wa kimkakati juu ya kisiwa hicho.
Mfumo wa kusambaza umeme nchini Puerto Rico imezimwa na kimbunga Fiona ambacho kimetoa kwenye pwani ya kusini magharibi ya kisiwa hicho na upepo wa kasi kilomita 140 kwa sasa. Bandari zote nchini humo zimefungwa na safari za ndege za nje ya uwanja mkuu wa ndege kisiwani humo zimekatishwa. Daniel Brown anatoka katika kituo cha kitaifa cha kushughulikia na masuala ya vimbunga cha Marekani.
Seguimos en estado de alerta por la tormenta tropical Fiona.
Puerto Rico itaendelea kupata vipindi vya mvua kubwa usiku kucha, na kutokana na hali hiyo kuna uwezekano wa mafuriko makubwa kutokea nchini humo.
Ya tenemos lluvias continuas en gran parte de la isla, especialmente en la zona este, ráfagas que pudieran llegar a 70 millas por hora.
Mtu yoyote anayeishi katika maeneo ya tambarare anahitaji kuzingatia ushauri wa viongozi wa eneo hilo.
Como habíamos adelantado ayer, se espera que en cualquier momento esta tormenta pueda ser catalogada como un huracán categoría 1.
Watu katika maeneo hayo wachukue tahadhari, kuna hali ya hatari sana katika kisiwa chote.
Na wawakilishi wa serikali ya Colombia wamekutana na wanachama wa kundi lenye upinzani lililokataa makubaliano ya amani ya mwaka 2016. Katika taarifa ya pamoja iliyochapishwa na vyombo vya habari vya ndani, pande hizo mbili zilisema kamishna wa amani wa serikali Daniel Rueda alikutana na wanachama wanne wa ngazi za juu wa kundi lenye upinzani katika eneo la kusini mwa nchi hiyo. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za dunia umesoma kwako studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza atazikwa leo hii huku ibada ya mazishi kiserikali ikitarajiwa kuanza saa 7 saa za Afrika Mashariki huko Westminster Abbey. Mfalme Charles anasema ameguswa sana na salamu za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali za dunia katika ujumbe wake wa usiku wa kuamkia mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili. Takriban watu 2,000 wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hizo wakiwemo marais 500, mawaziri wakuu na wafalme kutoka kote ulimwenguni. Taarifa zaidi na David Nkia.
Katika ibada hiyo kubwa ya kitaifa, Mfalme Charles wa Tatu ataliongoza taifa katika maombolezo ya Malkia Elizabeth aliyetawala kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Uingereza. Tayari ameshaandaa tafrija ya mamia ya viongozi wa dunia na watu mashuhuri katika jumba la Buckingham kabla ya mazishi siku ya Jumatatu. Wakuu wa nchi kote duniani wanahudhuria, akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden ambaye ametembelea ukumbi ambao Malkia Elizabeth wa Pili amelazwa ili kutoa heshima zake. Baada ya kutia saini kitabu cha maombolezo, Rais Biden alitoa heshima hii kwa Malkia.
When the Queen had us
Malkia alipotupeleka kwenye kasri kwa ajili ya kufungua kinywa, na tulikuwa tukifanya utani juu ya tarumbeta zilizopigwa. Aliendelea kutoa zaidi na aliendelea kula kila kitu alichoweka mbele yangu, lakini alikuwa sawa na sura yake, mwenye heshima na yote kuhusu huduma ya mioyo yetu iende kwa familia ya kifalme, Mfalme Charles na familia yote. Ni pigo ambalo huacha pengo kubwa, na wakati mwingine unafikiri hautaweza kushinda, lakini nilivyomwambia mfalme anaenda kuwa naye kila hatua.
every step of the way.
Kwa upande wake, mke wa Mfalme Charles, Camilla, amesema katika miaka yake yote aliyomfahamu Malkia Elizabeth alikuwa ni mtu wa aina yake na mwenye tabasamu ambalo kamwe hatolisahau.
She's got those wonderful blue eyes that when she smiles, they light up her whole face.
Ana macho ya bluu mazuri ambayo wakati anatabasamu, unajua, yanaangaza uso wake wote.
I always remember that smile. That smile is unforgettable.
Nitakumbuka tabasamu hilo daima.
She's got those wonderful blue eyes that when she smiles, that smile is unforgettable.
Tabasamu hilo haliwezi kusahaulika.
Pia alimsifu Malkia Elizabeth kwa kazi yake katika ulimwengu unaotawaliwa na viongozi wengi wanaume.
It must have been so difficult for her being a solitary woman.
Lazima ilikuwa vigumu sana kwake kwa kuwa mwanamke peke yake.
There weren't women prime ministers or women presidents.
Hakukuwa na mawaziri wakuu wanawake au marais. Alikuwa peke yake, kwa hivyo nadhani alitekeleza jukumu lake mwenyewe.
She was the only one, so I think she carved her own role. There weren't women prime ministers. She was the only one, so I think she carved her own role.
Mfalme Charles alifanya tafrija katika jumba la Buckingham Jumapili jioni na wakuu wa nchi waliohudhuria mazishi. Baadaye saa 2 ambazo ni saa za Afrika Mashariki, kimya kwa dakika moja ilitawala kote Uingereza. Maelfu ya watu walipanga foleni wiki yote iliyopita ili kuweza kuliona jeneza la Malkia, zoezi ambalo linatarajiwa kukamilika leo Jumatatu saa 2:30 saa za Afrika Mashariki kwa asubuhi. Saa 6 kwa saa za Afrika Mashariki, jeneza lake litachukuliwa kwa maandamano kutoka ikulu ya Westminster hadi Abbey Westminster katika gari la kijeshi la wanamaji wa kifalme. Katikati mwa jiji la London, mazoezi ya mwisho ya kijeshi yamekamilika na kamba kubwa ya usalama imewekwa karibu na Westminster Abbey. Eneo karibu na jumba la Buckingham pia limefungwa na hakuna shughuli za umma zinazoendelea. Mfalme Charles atatembea nyuma ya jeneza akiambatana na familia yake yote. Prince George na Princess Charlotte pia watahudhuria mazishi ya Malkia kwa matembezi ya maandamano, huku njia ikiwa na wanajeshi na polisi. Saa kubwa mjini London maarufu kama Big Ben itapiga kwa muda wa dakika moja, huku msafara ukiendelea polepole katika mitaa ya mji mkuu, ambapo salamu za mizinga pia zitafuatiliwa kila dakika kutoka Hyde Park. Watu wanaweza kutazama msafara huo moja kwa moja kutoka katika maeneo mahususi ya kutazama njiani. Majira ya saa 9 Afrika Mashariki, jeneza litahamishwa kwenye jumba jipya la maiti la serikali kwa ajili ya safari yake ya mwisho kuelekea Windsor Castle. Huko jeneza la Malkia litaingia St George Chapel kwa ajili ya ibada. Katika ibada ya kibinafsi ya familia baadaye, Malkia atazikwa pamoja na mumewe Duke wa Edinburgh katika kanisa la kumbukumbu la King George wa Sita.
Taarifa yake David Nkya. Lakini hata hivyo, kasri la Buckingham inaeleza siku ya leo Jumatatu kama yenye kujawa hisia. Kutakuwa na umati mkubwa wa watu na dhifa ambayo haina mfano wake tangu maziko ya mwisho ya kitaifa ya Winston Churchill, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, takriban miaka 60 iliyopita. Zoezi la kuzunguka jeneza la Malkia katika ukumbi wa Westminster katikati mwa jiji la London utafikia ukomo mapema asubuhi ya leo. Maelfu wamekuwa katika misururu mirefu ili kupata nafasi ya kupita mbele ya jeneza la Malkia majira ya saa 5 asubuhi za pale Uingereza. Ibada ya mazishi ya Malkia inayotarajiwa kuhudhuriwa na wageni 2000 itaanza rasmi. Itakuwa ni maziko ya kitaifa, tukio ambalo kwa kawaida hutengwa kwa ajili ya wafalme ama malkia, ambalo pia linafuata sheria kali na itifaki. Awali nilizungumza na mwandishi wa BBC Waziri Khamsin akiwa London.
Watu walikuwa wanaruhusiwa kutoa heshima zao za mwisho kwa saa 24 na imekuwa ikifanyika hivyo, lakini kufikia leo saa 12:30 Alfajiri ya hapa Uingereza, basi shughuli hiyo itakuwa imesitishwa kwa umma, na kinachoendelea kwamba kutakuwa na utaratibu ule ibada ile maalum ama mazishi ya kitaifa ambayo yatafanyika hapa London kabla ya kwenda kule Windsor, na mazishi hayo yanatarajiwa kuanza saa 5 asubuhi saa za Uingereza. Kuna viongozi wa nchi na mataifa mbalimbali walioalikwa ni zaidi ya 500, lakini hatujafahamu kwamba idadi kamili ambao wamefika kwa mazishi haya ya kitaifa ni wangapi. Kwa hivyo baada ya mazishi ya kitaifa ambayo yanafanyika London, baadaye kutakuwa na taratibu zingine zitafanyika, ambapo atapitia pia kwa mara ya mwisho sehemu ile ya kasri ya Buckingham, ambapo pale ndio safari ya kuelekea Windsor atakapozikwa ndio itaanza, ambapo hadi jioni baadaye kabisa itakuwa tu ni shughuli ama ni hafla tu binafsi tu ya wanafamilia ambao watahudhuria mazishi hayo yake huko Windsor.
Waziri Hamsini, umegusa kuhusiana na viongozi ambao wanatarajiwa kushiriki maziko ya Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Awali walikuwa wakitaja viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden, na hapo jana Jumapili kuliweza kutangazwa kuna baadhi ya viongozi wamefika wakiwemo kutoka Afrika Mashariki.
Kama ulivyosema Skola, Joe Biden alifika, alikuwepo jana jioni siku ya Jumapili, na alipata nafasi mchana ya kwenda kutoa heshima zake za mwisho pale katika ukumbi ule wa Westminster, na pia alizungumza kwamba kifo cha malkia kinamkumbusha kifo cha mama yake ambaye alifariki mwaka 2010. Joe Biden wa Marekani na viongozi wengine walifika. Emmanuel Macron pia alipitia pale. Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania pia alipata fursa Jumapili mchana kwenda kutoa heshima zake za mwisho pale katika ukumbi wa Westminster. Jioni Rais wa Kenya William Ruto alikuwa pia anafika London mida ya jioni. Kwa hivyo viongozi ni wengi, shughuli ni nyingi kila sehemu hapa London na maeneo mengine.
Tuangalie sasa, mbali na taratibu nyingine ulizozitaja za tangu asubuhi, hali itakavyokuwa, lakini pia baadhi ya viongozi ambao jana waliweza kutoa heshima zao na wanaendelea kuwasili hapo London, kipi kinatarajiwa kutoka kwa wanafamilia wa Malkia wakiongozwa na Mfalme Charles wa tatu?
Tayari jana jioni pia Mfalme Charles na wanafamilia walikuwa na fursa pia ya kukutana na viongozi katika hafla fupi tu, viongozi baadhi yao katika kuwapa pole, lakini pia kuwashukuru pia kwa wao kujitokeza kuja katika msiba na wao kuwafariji wakiwa pamoja, na baadaye wanafamilia watakuwa katika mstari wa mbele katika shughuli ya kulisindikiza lile jeneza au mwili wa malkia, alafu baadaye pia wao wenyewe watasafiri wote kuelekea Windsor, ambapo pale wao pia kutakuwa na hafla yao binafsi baada ya kujumuika na viongozi wengine hapa London. Kule itakuwa sasa ni familia wenyewe wanajumuika kwa pamoja wakifarijiana na pia kabisa kumsindikiza mama yao, bibi yao safari yake ya mwisho ya wakati wakimzika pale katika kasri lile la Windsor. Kutakuwa na misafara pia hapa wakati wakitoka pale katika ukumbi ule Westminster, watakuwa na msafara ule wa kusindikiza mpaka pale Buckingham Palace, alafu pia wao wenyewe pia wakati wakifika kule Windsor pia kutakuwa na msafara wakisindikiza, wakati pia wakishukuru watu ambao wamekuja pia wao kuwafariji katika msiba ambao tunatarajia watakuwa watu wengi katika sehemu tofauti tofauti za barabara wakitoa heshima zao kwa mwili wa malkia.
Waziri Hamsini, pengine mtu anaweza kajiuliza, raia wanaruhusiwa pengine kwenda moja kwa moja mpaka kwenye shughuli ya mwisho kabisa ya maziko, unazungumzia makaburini?
Hawataruhusiwa. Kama ukikumbuka wakati wa mazishi ya mume malkia Prince Philip, pia kulikuwa kuna hafla kama hii hii ambapo ilikuwa tu ni wanafamilia peke yake. Kwa hivyo watu pale nje ya kasri ya Windsor watakuwepo watu lakini hawataruhusiwa kutizama ndani ambapo kuna kanisa lile la St George's. Hawatoweza kuona ile hafla inayoendelea kwa sababu sasa itakuwa ni hafla tu ya watu wachache wanafamilia, na wakati huo huo pia hakutakuwa na ile kuonyeshwa moja kwa moja kwa hafla ile kwa sababu tu ni ya kibinafsi na ni familia peke yake. Kwa hivyo watu hawatopata fursa hata ya kuingia ndani ya kasri ile la Windsor, watu watakuwa nje, na ndio maana hafla ile kubwa kama unavyofahamu inafanyika jijini London. Kule tu itakuwa ni familia na watu wa karibu.
Waziri wa 50, mwandishi wa BBC kama nilipozungumza naye muda mfupi uliopita. Na wakati hayo akiendelea huko London, kanisa moja huko nchini Kenya, eneo la Naromoru, watabaki na kumbukumbu ya zaidi ya miaka 70 baada ya Malkia Elizabeth wa pili kuhudhuria ibada katika kanisa hilo wakati akiwa binti wa Mfalme George wa sita. St Philip's Naromoru wamemuenzi malkia kwa kuwa alitumia kipande cha zulia lake kutoka Westminster Abbey alichotumia katika sherehe yake ya kutawazwa. Kipande hicho kimetunzwa na kanisa hilo kwa miaka 70. Isabela Mwagodi na maelezo zaidi.
Ni hapa katika kanisa la St Philip's Naromoru nchini Kenya ambapo marehemu Malkia Elizabeth wa pili alihudhuria ibada yake ya Jumapili kama binti wa mfalme mwaka 1952. Siku tatu baadaye baba yake Mfalme George wa sita alifariki na akatangazwa kuwa malkia katika hoteli ya Treetops umbali mfupi kutoka kanisa hilo. Mmoja wa shirika katika ibada hii, Bi Jesse Nderitu, anamkumbuka marehemu Malkia mwaka huo. Anaelezea jinsi marehemu Malkia alivyosisimua wakazi wa Naromoru na wanafunzi kupangwa barabarani ili kumshuhudia Malkia.
Nakumbuka siku ile alikuwa anakuja, tuliline up huko Nyeri town tukiwa watoto kumsalamia. Nilisikia mzuri tu kwa sababu yeye alikuwa like our president today. And so ilikuwa mzuri kama vile tu president akikuja, akipita tunamwave. Hayo tu ndio nilisikia.
Taji lake linaloning'inia kwenye ukuta mmoja na kipande cha zulia la bluu alilotumia katika sherehe ya kutawazwa kwake nchini Uingereza alizoamrisha zisafirishwe hadi Kenya kama zawadi kwa kanisa hili ni ukumbusho wa mara kwa mara wa uhusiano wake maalum na waumini hao. Bi Sarah Sessions, Mwingereza anayeishi Naromoru, amekuwa mshirika wa kanisa la Kianglikana la St Philip's tangu mwaka 1984 na amekuwa mlinzi wa zulia la marehemu Malkia.
Hapa iko na association marefu sana na Queen Elizabeth, na kwa kila mtu kwa hii congregation sisi najua hiyo link ni kitu mzuri sana, na kwa leo sisi nasema kwa heri kwa Queen Elizabeth II.
Mti uliopandwa wakati wa ziara yake ya kihistoria Malkia bado umetunzwa kando ya lango la kanisa kwa miaka 70. Mioyo ya watu hapa ikiwa katika hali ya kumwomboleza Malkia aliyebadilisha historia ya kanisa la St Philip's Naromoru kwa uwepo wake mwaka 1952.
Nam ni taarifa yake Isabela Mwagodi kutoka Nairobi kule nchini Kenya. Na tunasalia huko huko ambapo balozi wa Uingereza nchini Kenya leo utakuwa ukionyesha shughuli ya mazishi ya kitaifa ya Malkia Elizabeth yatakayofanyika jijini London. Mbali na hilo, maadhimisho mbalimbali ya kumkumbuka Malkia wa Uingereza yamefanyika jana Jumapili jijini Nairobi. Watu wa jamii ya Wanubi wamemwomboleza kwa kuweka kitabu maalum ambapo watu waliweza kutia saini na kuandika yale wanayoyakumbuka. Nalo kanisa la All Saints Anglican jijini Nairobi, ambapo Malkia pia aliwahi kuabudu wakati mmoja alipotembelea Kenya, limeeleza sifa za Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza kama alivyonieleza mwandishi wa BBC Richard Kagoe muda mfupi uliopita.
Kulikuwa na ibada ilikuwa imefanyiwa na kanisa Anglikana. Niliweza kuihudhuria na nikaweza kusikiliza kasisi anaitwa Evans Omolo alipozungumza ama kuhutubia ile ibada. Aliweza kumwenzi na kuweza kusema kwamba Malkia alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana, alikuwa mtu amejitolea sana na alikuwa mtumishi wa watu. Vile alipokuwa akitenda kazi ni kama ilikuwa ni mwito kwake, na aliweza kufanya mabadiliko mingi sana duniani na haswa nchini Kenya, mahali alikuwa na uhusiano wa karibu sana na nchi ile. Na hapo katika hiyo kanisa ya All Saints Cathedral ndio aliweza hata kupata nafasi kuabudu wakati alipokuwa akitembelea nchini Kenya.
Mbali na ibada hiyo iliyofanyika hapo jana, Richard Kagoe, pengine kipi kingine kimepangwa kufanyika hilo ambao ndo siku yenyewe ya maziko ya Malkia Elizabeth?
Sijui kama haswa kuna mipango yoyote, lakini natarajia kwamba katika nyumba ya balozi wa Uingereza hapa nchini Kenya kutakuwa Na mkutano watu wakifuatilia mazishi itakayokiendelea nchini Uingereza, na najua kwamba watu wengi sana watakuwa wakitizama kupitia runinga katika sehemu tofauti tofauti nchini Kenya, wakifuatilia ile shughuli ya kuweza kumpatia ama kumwambia kwa heri mwenda zake.
Lakini pia kuna matukio mengine ambayo Malkia atakumbukwa nayo hapo nchini Kenya, na mojawapo utaniweka sawa tu katika kumbukumbu ni kuhusiana na jamii hii ya Wanubi ambao wanaishi eneo la Kibera hapo jijini Nairobi. Hebu tufahamishe zaidi kuhusiana na hilo, Richard Kagoe.
Jamii ya Wanubi wamefanya ni kama kuwa na kitabu ya maombolezi katika shule iko na historia kubwa sana, shule ya Old Kibera hapa jijini Nairobi. Ilikuwa ni shule iliyoweza kutengenezwa na wale walikuwa wakipigania Waingereza. Ilikuwa ni shule iliyoweza kutengenezwa kwa sababu hawakuwa na nafasi ya kwenda shuleni, kwa hivyo wametengeneza
Ni